Huku serikali ikiweka mikakati ya kufufua uchumi kutokana na makali ya athari ya virusi vya homa ya korona, wakazi wengi wa maeneo ya mabanda likiwemo la Mitume wanazidi kupitia hali ngumu kwa kupanda kwa gharama ya maisha. Tulikutana na baadhi ya familia hizi ambao walilazimika kukesha kwenye kibaridi kikali usiku kucha. Hii ni baada ya kufungiwa nyumba zao na mmiliki wa nyumba hizi kwa sababu hawakulipa kodi kwa zaidi ya miezi miwili sasa.
Nikarudi kupata kifuli kwa mlango. Katika harakati nikapata landlady akiwa hapa na nikamuulizia, akanisaidia kifunguu, nikachukua slippers hata nikavae, na watoto hawakuwa wamekunywa chai. Na nilipomuulizia kifunguu akaniambia sina kifunguu, ni kifuli ninazo peke yake. Na nikaachana naye, mimi nikarudi kwa shughuli zangu. Na wakati huu maisha ni magumu, ndio tulikuwa tumemwambia tutampatia pesa, lakini mume wangu ni mfanyikazi wa pikipiki, anapotoka asubuhi anarudi jioni hana pesa.
Wengi wanaohangaika zaidi kutokana na janga hili ni wanabodaboda na wafanyabiashara wadogo. Bodaboda hulazimika kutoza shilingi 20 na maafisa wa usalama ambao huweka vizuizi kwenye barabara ya Mitume kuingia mjini.
Sababu uchumi sasa imekuwa kali, kazi hakuna. Sisi mabwana zetu ni mahasola kama mabodaboda. Kazi ndio hiyo kila siku inatunyorosha. Mtu ako na watoto karibu 6, he? Inastahili utafute chakula, unatoka na hiyo boda, na hiyo boda pengine ni rental, si ndio? Unakuja kutafuta. Baadaye ukifika town ndio hiyo maaskari wanakupiga wanakunyorosha. Rent ndio hiyo inastahili ulipe. Utapataje chakula na hawa watoto? Huru tu kitu chenye mimi naomba tu Uhuru kama ni rais wetu wa taifa, atuhurumie sisi wa Kenya, atuondolee curfew.
Kwa upande wake, mmiliki wa nyumba hizi kupitia viongozi wao hutegemea nyumba zao kujipatia pato, na iwapo wapangaji hawatajisatiti kulipa, basi hawatakuwa na budi ila kuwafurusha.
Tenants nanyi mahali mlipo, elewa huyu landlord kitu ambacho anafanya, anategemea kwa hizo nyumba zake, lakini kama amewaambia mumulipe, wamesema msiharakishwe kulipa, lakini jikaze wewe mwenyewe, ukipata kitu kidogo yafaa upee hao watu, upee landlord pesa yake, kwa maana yeye anasomesha watoto ndani na ni riziki yake ya chakula.
Kwa sasa serikali inapaswa kutafuta mbinu ya kuwasaidia wakazi pasi kuwagandamiza wamiliki wa nyumba. George Njoroge, K24, saa 1.